Bana afisa Deno bana ni nini?
Na usiniite tena nani?
Ni nini bana unijui bana?
Usiniite tena nani? Usiniite tena.
Nimekwambia usimuite afande, usimuite nani?
Huyu ananijua, mbona unakataa kusema ananijua?
Usiniite tena.
Hmm?
Kitu nataka kujua kutoka kwako. Ni nini mnajuana na huyu yenye hutaki kuelezea ukweli?
Eh, hiyo kitu nataka
Tuongee ukweli.
Abu waambie.
utuambie.
Alafu kitu moja kijana, mimi nashangaa sana eh? Nashangaa sana. Mimi kunioshea gari ama kuosha gari za ofisi za kazi pale, si kusema tunajuana nani.
Mm.
Hawa vijana wake, kwa sababu biashara ambayo anafanya hahitaji kuwa na mtu mmoja.
Mm. Mhm.
Wakati ambapo anagundua kwamba amejua huyo kijana ambaye yuko naye anaweza kutoboa siri,
Mm.
Mm.
huwa anamtupilia mbali,
Mm.
Mhm.
na hata mara nyingine anaweza hata akamuua.
Mhm.
Kwa sababu ndio hata nilikuwa nimepanga niambie huyu ndugu yangu, lakini niliona na kiherehere kingi,
Mm.
Mm.
lakini huenda mwisho wake ulikuwa unakaribia.
Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo Madam Liz, biashara ambayo anafanya ni biashara ya kuuza watoto,
Mm. Mm. Mhm.
Mm.
na watoto si tu anawauza
Mm.
Mm.
watoto baada ya kuwachukua pale, wengine ako na wafanyikazi wengi,
Mm. Mm.
Mhm.
wengine ana wakati ambapo wanatembea kwa barabara ako na watu wanatembea nao wana
Mm.
Mm.
abduct watoto. Ndio maana huyu ndugu aliwaambia, nafikiria aliwaambia ukweli
Mm.
Mhm.
ya kwamba Madam Liz ana magari 7,
Mm.
Mhm.
na magari 7 ni mapya
Mm.
Mhm.
na number plate ni tofauti tofauti,
Mm.
Mhm.
na si rahisi ukajua ni number plate gani.
Mm.
Mhm.
Kwa hivyo Madam Liz hufanya kazi ya kuabduct watoto.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Muda wetu wa kukaa na nyinyi imeisha. Si ni sawa? Wewe kijana, unasema ukweli, time yetu imeisha kukaa na nyinyi hapa. Muda umeisha. Masaa yetu imeisha. Kuna watu wako na mashughuli hapa.
Wewe nani? Nakuuliza aje? Umesema unajua Lizi kama nani? Unamjua kama nani? Ni wewe naongea na wewe.
Kama rafiki yangu.
Ehe, hiyo urafiki ilianza aje na mmekuwa mkifanya urafiki ya kitu gani hiyo? Eh?
Hii ni rafiki.
Rafiki tu aje? Umesema unajua yeye ni rafiki yako, ndio nauliza urafiki na mambo. Mkikuwa na rafiki na mtu lazima kuna kitu mnapanga na yeye.
Ninakuambia hivi, mzee, hakuna rafiki wa huyu madamu ni rafiki wa kawaida. Lazima ukuwe unatumika kwa njia moja, lazima ukuwe unatumika kwa njia nyingine.
Hebu leta hiyo simu yako. Hii ndio simu uko nayo, uko na ingine hapo?
Hapana.
Uko na hii ndio unatumianga? Kwa shughuli zake zote ni hizi unatumia hii simu?
Tukikupiga hapo, tukipata hapo hakuna simu nyingine.
Hiyo ndio simu yangu.
Hauna simu ingine?
Sina simu nyingine.
Una uhakika huna simu nyingine?
Sina simu nyingine.
Abu, leta hii miguu yako. Najua nyinyi mnajifanya hapa ni wajanja, mnaficha ficha huku vitu eh?
We afande, uliona venye alikuja hapa na kierere?
Imepungua.
Hata haijapungua bado.
Tulikuambia sasa, umejua sisi ni akina nani?
Mm.
Umejua eh?
Kierere imeisha.
Kelele imeisha.
Sasa hiyo kierere imebaki ni ya huko. We afande, kuna message hapo?
Nimeshukuru ambavyo umetulia eh?
Kuna message ametumiwa? Eh, jana mkora bwana.
Eh?
Hivi vijana wawili hawa. Hivi vijana hata sijui nitawapeleka wapi. Afande.
Hawa hakuna pahali pengine tunawapeleka.
Nauliza aje? Hizi 30,000 ulikuwa unatumia na nani zilikuwa zinaenda wapi?
Nitasema ukweli.
Eh, hii 30,000 niambie ukweli kwanza.
Mm.
Nitasema ukweli.
Mm.
Mm, sema kweli.
Naona hapa kuna 30,000.
30,000 umetumiwa, ulikuwa unatumia za nini?
No, 30,000.
30,000 ndio hiyo. Ndio hii.
Kuna si ndio hii hata message ya madam, si ndio hii ameandika madam ama ni nani?
Mm.
Nauliza, ngoja kwanza mwenyewe anijibu. Hii pesa ulikuwa unatumia kufanya kazi gani?
Hizo pesa nilikuwa natumia wafanyikazi.
Mm. Sasa kwanza hata hivyo mwenye kukutumia pesa za kupeana kwa wafanyakazi ni nani?
Ni Madam Liz.
Kwa hivyo wewe unajua Madam Lizi mnafanya naye kazi.
Ni kweli namjua, ameniajiri.
In short amekuandika, si ndio? Ehe, kwa hivyo hizi pesa ulikuwa umepewa utumie nini wafanyakazi? Wafanyakazi hao wote unawajua wako wapi hao wafanyakazi wengine? Mnafanya nao bado kazi?
Ya wafanyikazi wanamfanyia kazi.
Ni wangapi?
Mimi siwajui ni wangapi.
Ni wangapi?
Mimi kazi yangu ni kutuma.
Na sasa we sikiza kwanza hapa nani tuongee ukweli. Wewe hujui ni wangapi na umewatuma. Wewe wakati ulikuwa unatumia hizo pesa uwapatie, si unawajua? Wewe unaweza kosa kujua ni wangapi na ni wewe umetumiwa pesa kuwapea. Kwani ulikuwa unapea watu hujui?
Unapewa instruction.
Ndio nauliza aje? Lazima ujue ni wangapi. Si pesa ulikuwa umewatumiwa uwapee. Si ni kweli?
We kijana, hiyo pesa shilingi ngapi ulikuwa umetumiwa wapatie?
Sasa umepea wangapi?
Ama unawalipa kiasi gani? Unawalipa kiasi gani cha pesa?
Kiasi gani, kiasi gani yenye unawalipa?
Hiyo pesa.
Kiwango kipi cha pesa ambacho
Kama hii 30,000 ulikuwa unapea watu wangapi?
Hiyo pesa kama hiyo 30,000
Mm.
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 ulikuwa unapatia watu kulingana na vile madam amekuambia.
Na ulikuwa watu wangapi?
Mm.
Sasa hii ni ya watu wangapi?
Watu wangapi?
Sasa watu ni tofauti.
Mm.
Kama hiyo 30,000 ilikuwa ni pesa ya watu 10.
Mm.
Watu 10.
Watu 10. Na wao kazi gani wamefanya ndio walipwe?
Kila mtu anakula
Watu 10 walikuwa wanagawanyishwa ngapi ngapi?
ngapi ngapi? Watu 10 kila mtu anapata ngapi ngapi kwa hiyo?
Kila mtu alikuwa akipata 3,000 3,000.
Mm.
Na sababu ya kupata 3,000 3,000, kazi gani walikuwa wanafanya?
Mm.
Juu lazima ulipe watu kitu unajua na wao wamefanya kazi.
Kama umefanya kazi ya maana ama kazi mzuri.
Walikuwa wamefanya kazi ya nini sasa kama gani?
Mm.
Ndiposa uwapatie hizi pesa. Ni nini hichi walikuwa wamefanyia Madam Liz?
Ndio uwalipe sasa, ndio utumiwe uwalipe.
Ndio sasa uwapatie hizi hela.
Sema ukweli, mi nitawaambia ukweli,
Mhm.
Mm.
na kama mtakubali kutuachilia,
Mm.
Mm.
Mhm. Aha.
kwa sababu sisi ukiona ni vijana ambao bado wanatafuta, na kila kijana anatafuta jinsi ya kupata pesa kujiendeleza.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Na wakati uko mahali kama hapa, lazima utafute kitu ambacho hata wazazi wako watafurahia ukirudi nyumbani.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nitawaambia ukweli ikiwa mtanihakikishia kwamba mtatufungulia na
Mm. Mhm. Ah.
Aha, endelea,
mtatuachilia huru.
Aya, sema hiyo ukweli yako.
endelea, endelea.
Mtatuachilia?
Wewe
Wewe ongea ukweli.
Wewe endelea.
endelea, wewe ongea.
Si umesema una ukweli, sasa ukweli si
Si
Kwa
useme kwanza.
utaachiliwa.
kukuachilia hiyo ni uamuzi yetu na kulingana ambavyo utatueleza.
Mm.
Ni sawa. Kweli namjua Madam Liz, na Madam Liz nilimjua kupitia kwa huyu kijana.
Mhm. Mhm.
Huyu kijana ndiye ni mpenzi wake Madam Liz, na wamekuwa wakishirikiana na Madam Liz kwa biashara kadha wa kadha ambazo nitaenda kuambia.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na huyu kijana amekuwa ni kama mpenzi wake, tuseme ni kama mme wake, na sio mme wake wa kwanza.
Mhm. Mm.
Madam Liz amekuwa akibadilisha wafanyikazi hao wanaitwa Benten, hawa vijana wake, kwa sababu biashara ambayo anafanya hahitaji kuwa na mtu mmoja.
Mm. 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 Mhm.
Wakati ambapo anagundua kwamba amejua huyo kijana ambaye yuko naye anaweza kutoboa siri,
Mm.
Mm.
huwa anamtupilia mbali,
Mm.
Mhm.
na hata mara nyingine anaweza hata akamuua.
Mhm.
Kwa sababu ndio hata nilikuwa nimepanga niambie huyu ndugu yangu, lakini niliona na kiherehere kingi,
Mm.
Mm.
lakini huenda mwisho wake ulikuwa unakaribia.
Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo Madam Liz, biashara ambayo anafanya ni biashara ya kuuza watoto.
Mm. Mm. Mhm.
Mm.
Na watoto si tu anawauza
Mm.
Mm.
watoto, baada ya kuwachukua pale, wengine ako na wafanyikazi wengi,
Mm. Mm.
Mhm.
wengine ana wakati ambapo wanatembea kwa barabara ako na watu wanatembea nao,
Mm.
Mm.
wana abduct watoto. Ndio maana huyu ndugu aliwaambia, nafikiria aliwaambia ukweli
Mm.
Mhm.
ya kwamba Madam Liz ana magari 7.
Mm.
Mhm.
Na magari 7 ni mapya
Mm.
Mhm.
na number plate ni tofauti tofauti,
Mm.
Mhm.
na si rahisi ukajua ni number plate gani.
Mm.
Mhm.
Kwa hivyo Madam Liz hufanya kazi ya kuabduct watoto
Mm.
Mm.
na kwenda kuwauza,
Mm.
Mhm.
na wauza nchi za nje,
Mm.
Mm.
anawauza Kenya.
Mm.
Mm.
Mara nyingi unasikia kuna matajiri ambao hawana uwezo wa kuzaa watoto,
Mm.
Mhm.
ni Madam Liz huwapatia hao watoto.
Mhm.
Mhm.
Mara nyingine unasikia kwenye kijiji watoto wamepotea,
Mm.
Mm.
alafu mwisho wake wanapatikana hawana viungo.
Mm.
Mm.
Madam Liz ndio hufanya hiyo kazi.
Mm.
Mhm.
Kwa hivyo sio tu biashara ya kuuza watoto kwa wale ambao wazai,
Mm.
Mm.
lakini pia kufanya biashara ya kuuza pia viungo vya mwili.
Mm. Mhm.
Mm.
Mnachukua mtoto, mnaenda mnamtoa viungo vya mwili,
Mm.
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 alafu mnaenda mnauza.
Mm. Mhm.
Mm.
Kwa hii saga yote,
Mm.
Mm.
mimi tu ni mtu wa kupeana pesa, na ndio sababu mnaona nakaa ni kama mtu ambaye hana pesa, lakini
Mhm.
Mm.
Mm.
akaunti zangu zina pesa.
Mm. Sasa niulize tu kabla tujaenda sana.
Sasa wewe Madam Liz alikuwa amekuweka kwa finance.
Sikia kwanza, sikia kwanza. Sasa nikuulize wewe kwanza, kitu nataka kujua. Wewe makubaliano yako na Lizi sasa venye umekuwa ndio ufike mpaka wewe ndio unapeana mishahara kwa hawa watu. Kwanza hizi 30,000 umeniambia za watu watatu watatu. Hawa watu walikuwa wanafanya kazi gani ndio wafike sasa wao wanazalipwa 3,000?
Ndio nilikuwa nafikia hapo.
Aha.
Hawa wafanyikazi, hawa nimewaambia wafanyikazi 10 ambao tunawalipa 3,000 3,000.
Mm. Mm.
Hawa ni wale wafanyikazi wa chini.
Mhm.
Kumbuka tuna wafanyikazi wengi, sio tu hapa katika nchi yetu, lakini pia tuna wafanyikazi katika nchi za nje.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo wale ambao ni wanalipwa 3,000 3,000, hawa ni wafanyikazi wadogo wadogo.
Mhm. Mm.
Huenda kazi yao ni kukaa pale msituni, saa zile mmepeleka Watoto pale, watoto kabla hawajauzwa wanahitaji kulishwa, wanahitaji hizo kazi ndogo ndogo za kulisha watoto, za labda mtoto mdogo anataka kubadilishwa diaper, vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa hivyo kazi yao ni nyepesi.
Mm. Mm.
Alikuwa akilipa mtu kulingana na kazi ambayo anafanya.
Mm. Mhm.
Lakini kuna wale ambao wanafanya kazi kubwa kama ya kutembea na gari, unaenda unapata mtoto yuko ametoka shule.
Mm. Mhm.
Haswa sana shuleni, unajua watoto wanapenda kuandika majina kwa sweta za watoto ama kwa begi zao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo wale wanatembea na gari, wanaangalia labda mtoto wako ameandikwa jina pale, wanamuita kama anaitwa Brian, anaitwa Brian, kuja.
Mm. Mhm. Mm. Oh, yani wanaangalia kwa hiyo nini gari
Hiyo list
Wanaangalia kwa bag.
kama mtoto anatoka shule
kwa bag.
Eh, wanakuja tu kando ya shule, wanasimamisha hapo, wanaangalia mtoto ambaye anakuja.
wanaangalia tu jina wanamuita. Mm. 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 Mm.
Wanaangalia kama kwa bagi yake wameandika jina ama kwa sweta wameandika jina, wanamuita, wanamwambia tumetumwa na babako ama na mamako tukuchukue tupeleke nyumbani.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Alafu wanamuabduct, wanampeleka msituni.
Mm. Mhm.
Pale Madam Liz huwa amecoordinate na customers wake, hawa matajiri kutoka nchi za nje, kutoka tuseme Mombasa, kutoka Nairobi, kutoka Kisumu, kutoka Kakamega.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo anawachukua wale watoto baada ya wiki moja, baada ya kutafuta mtoto, amesikia kwenye TV wametafuta watoto wamekosekana.
Mm.
Kwa hivyo baada ya wiki moja anawachukua anawapelekea wale matajiri, alafu ndio wanabadilisha majina ya mtoto na kila kitu
Mm. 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 Mm.
cha mtoto. Kwa hivyo hao wafanyikazi ambao wanafanya hizo kazi za barabara, hao wanalipwanga 10,000 na huwa wanakuwa wanne.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kuna yule ambaye wawili ambao wanatoka wanaenda kuchukua mtoto, alafu kuna wawili ambao wanaangalia, mwingine anaangalia kwa side mirror, alafu pia kuna driver pia anaangalia.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo
Sasa wewe kwa hizo kazi zote, wewe kwa hii kikundi uko katika kitengo gani?
Na hao watatu wenye unasema
Uko na cheo gani hapo?
Yeah.
mimi ni mtu tu wa kupeana pesa, lakini mimi huhusiana moja kwa
mm.
Wewe ni mtu wa mkono wa pesa.
moja na Madam Liz.
Mm.
Wewe ni mtu wake wa mkono wa kupatiana pesa.
Na we
Mimi huhandle account zake zote.
Account zake.
unaweza jua, unaweza kuna watu ambao unaweza tuambia huyu na hule na hule, ama kuna wale ambao unajua wewe bado tujafanikiwa kuwakamata kama wewe sasa eh? Wako katika hii saga, katika huu uhusiano wote wa Madam Liz.
Mi nafikiria wale ambao nimewaambia tayari mshawashika.
Mm.
Wale wote ambao nimewaeleza tayari mshawashika na tulikuwa tumejua tayari mmewashika.
Mhm. Na hao wengine na hao wengine wenye unasema wanalipwa 3,000 3,000 hawa.
Ndio hao
Wako wapi?
Mm.
hao ambao mlisema mmewashika, kwa sababu tulipata taarifa kuna wale vijana wetu ambao mmewashika, na hata nilipokuwa nakuja nilikuwa najua ya kwamba labda kuna wengine mmewashika, lakini ilibidi nijifanye mimi siwajui.
Mm. Mhm. Mm.
Kusema ukweli, pale mimi huhandle tu pesa na wale ambao nimewaeleza wale wa gari na nini wale mmejua.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ule mtu ambaye amebakisha pengine Madam Liz mwenyewe, alafu pia yeye atawaelekeza kwa wale customer ambao anawapelekea wale watoto.
Mm. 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 Mm.
Lakini uko na namba ya Madam Liz.
Na huyu Mkongo unamjua? Mwenye nilisikia kwamba ndio tena bado ni sonko mkubwa zaidi, mwenye hata Liz yako chini.
Huyo mwenye sasa pesa hizo pesa
Huyo Mkongo unamjua? Mmewahi meet na yeye?
Hapana, Madam Liz ndiye anamjua.
Lakini ashawahi kuambia habari ya kuhusu Mkongo.
Ameniambia kuhusu habari za Mkongo, lakini sina namba ya huyo, na Madam Liz mwenyewe mkimshika yeye labda anaweza kuwaeleza
Mm. Mm. Mm.
na
Na
kutoka hapo.
unaweza kuwa na habari ya huyu Mkongo atakuja hapa Kenya ama atakuwa wapi?
Ako Kenya ama ako yeye ni Mkenya?
Ako wapi
amerudi kwa ama ako Kenya?
Ni Mkenya ama ni huko?
ama ako bado hapa Kenya?
Mara mingi hufanya kazi akiwa kwao.
Na leo umeongea na Madam Liz, leo amekutafuta kwa simu.
Mm.
Madam Liz leo amenitafuta,
Eh, huyo Liz amekutafuta leo.
Mhm.
Alikutafuta saa ngapi?
alinitafuta saa 7.
Na alikuwa anakuambia nini?
Mhm.
Saa 7 alikuwa anakuambia nini hiyo saa 7?
Alikuwa tu ananiambia habari za pesa, kuhusu pesa zake,
Mhm. Eh.
Mm.
akaunti yake
Mm.
Mhm.
vile inasoma, kwa sababu mimi ndio nasimamia hizo account.
Kwani akaunti yake inasoma nini? Akaunti yake inasoma nini?
Madam Liz ni tajiri na ndio sababu nakaa hivi, kwa
Mhm. Mm.
Mhm.
Ndio nimekuuliza akaunti yake venye amekupigia simu saa 7, alikuwa anakuambia akaunti yake inasoma nini pesa?
sababu anatumia watu kama sisi.
Pesa imepungua ama ndio imejaa?
Pesa zake zinaongezeka
Oh, zinaongezeka.
Zinaongezeka.
kwa sababu kila wakati wanapochukua watoto pesa zake zinaongezeka.
Mm. Mm. Huyo Madam Liz nilikuwa nataka tumuone.
Tunaweza muona lini?
Tunaweza muona aje?
Tunaweza muona aje kupitia kwako sasa?
Ama sasa mtakutana na Madam Liz lini?
Lini? Hata huyo sio madam, huyo ni mkora na ni mwizi na ni muuaji.
Huyo muuaji, huyo muuaji mwenye amefanya wazazi wamelia, wamelia sana.
Huyo anaitwa Liz na ni muuaji. Huyo si Madam Liz, huyo ni muuaji. Wazazi wamelia, maripoti tumepata, DCI hata halali, DCI anasumbuka, unaona hata mpaka kwa hii giza DCI yako hapa.
Eh?
Kila kitu DCI, kila kitu DCI.
Hmm?
Afande Deno mimi.
Hebu angalia hapa, mnatufanya mpaka tunafunga kazi usiku.
Eh? Angalia masaa yenye DCI yako hapa.
Angalia ile masaa tuko nayo.
DCI sasa anapokea masimu.
Eh?
Kuna tena anatoka hapo, kuna mahali anakimbia tena.
Angalia. Eh?
Same same tu story zenu. Same same story zenu. Huyu mtu huyu ni mwanadamu huyu.
Hmm?
Hata kama ni DCI, yes yako kazi yake, lakini nyinyi mnapatia mtu pressure. Mnapea mtu pressure.
Tunaweza pata aje hiyo Liz
Hmm.
Huyo Liz tunataka tumpate.
Kipiti?
Tunaweza mpata aje?
Tutapata aje?
Kupitia kwako basi.
Madam Liz, Madam Liz mkitaka kumpata
Tunataka tupate huyo Liz.
Yeah.
sasa mpaka tupange wakati mwingine ambao tutakutana naye.
Wakati mgani? Hatutaki kupanga, tunataka tupitie kwako tumpate.
So umesema unajua mahali utampata?
Wewe unajua mahali utampata huyo Madam Liz.
Kama unajua mahali utampata tuambie.
Kama unajua mahali utampata, sisi twende tumtafute tukiwa na wewe.
Eh, tunataka kumpata.
Tunataka tumpate, wewe nitaachilia wewe utaenda.
Eh.
Mimi niko huru, nitaachilia wewe. Mimi
Utaniachilia
Eh.
nitakuachilia, nataka huyo Madam Liz sasa.
nikiwaambia ukweli
Wewe tuambie tu.
Eh, tunakuachilia.
Eh.
Aya, sawa, mi nitawapeleka mahali ambapo Madam Liz yuko.
Sasa kwa mimi hamuniachilii.
Leo ama utatupeleka lini?
Nitawapeleka, nitawapeleka.
Utatupeleka? Ni sasa tunataka nione Madam Liz mimi mwenyewe na DCI na afande wangu mdogo huyo.
Sawa.
Sawa, nimekubali.
Tunataka si wenyewe tumuone.
Sawa, nimekubali.
Ukituonesha tu useme tu Liz ndio huyo. Sisi na wewe tunaachilia wewe. Lakini leo tunapeleka hiyo station, utalala hapo, tutaamkia wewe, utupeleke tuone Madam Liz, nilikuwa na DCI, DCI atatuongoza, nilikuwa na afande huyu na mimi, twende tumuone kesho.
Sawa.
Ama hata saa hii, hata masaa yote tule tunataka tumuone.
Sawa, nimekubali, nitawapeleka.
Na hii kijana bado narudisha yeye pale ndani, yeye ukileka kusema. So tunapeleka ndani huko.
We, tunao tumekuletea rafiki yako sasa hutaboeka huko ndani, sawa?
Rafiki yako amesema ukweli, wewe kusema ukweli, sasa leo utaboeka.
Rafiki yako ndio huyu. Sasa hutaboeka.
Leo utaboeka, githeri iko pale utakula free, ugali, sukuma, cabbage, supu inatoshana
Sawa?
Si mliniambia akikuja wewe tunamalizana.
hivyo utakula. Sababu ulisema uongo.
Wewe amuka, amkeni hapo chini. Amuka haraka.
Aya, amka amka.
Amka.
We, ungefunga huyu jamaa fungu.
Amuka.
Chap chap, amka.
Amuka toka.
Amka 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 amka.
Siwezi amuka.
Amka amka.
Amka chap chap.
Tembea. Nani?
Tembea tembea twende.
Love that you show